Update kutoka nchini Uturuki ni kuhusiana na nchi ya Mexico kutuma baadhi ya mbwa wake mashujaa wa utafutaji na uokoaji kwenda nchini humo kusaidia kutafuta watu waliofunikwa chini ya vifusi kufuatia tetemeko la ardhi lililotokea siku ya Jumatatu. Ndege iliyokuwa na mbwa 16 ilipaa kutoka mji wa Mexico City mapema siku ya Jumanne. Mexico, ambayo inakabiliwa na matetemeko ya ardhi, ina timu maalum za kiraia na kijeshi ambazo mara nyingi hutumwa kusaidia wakati wa majanga yanapotokea. Mbwa hao walivutia mioyo ya watu wa Mexico wakati wa tetemeko la ardhi la mwaka 2017 nchini humo walipookoa maisha ya watu kadhaa. Mbwa anayeitwa Frida alipata umaarufu kimataifa alipoonekana akiwatafuta manusura katika jiji la Mexico akiwa amevalia miwani na buti za kujikinga. Jeshi la wanamaji lilimsifu Frida kwa kuokoa maisha ya watu 12 na kupata miili 40 katika operesheni hiyo. Wakati Frida akifariki kutokana na uzee mwaka jana, angalau mmoja wa mbwa wenzake waliokuwepo katika tetemeko la ardhi Mexico la mwaka 2017 atakuwa sehemu ya timu ya Navy ya Mexico inayosafiri kwenda Uturuki. Echo ni mbwa mwenye asili ya Ubelgiji, alionekana kwenye uwanja wa ndege wa Mexico City akiwa na mhudumu wake wa jeshi la wanamaji. Lakini mbwa hao hawapelekwi kijeshi tu. Kikundi cha utafutaji na uokoaji cha kiraia pia kiko njiani kwa ajili ya kuelekea nchini Uturuki ili kusaidia janga hilo. Kikundi cha wafanyakazi hao wa kujitolea wenye uzoefu mkubwa walikuwa wamemtumia ujumbe waziri wa mambo ya nje wa Mexico, Marcelo Ebrard, kutaka kushiriki kutoa msaada wao. Ndani ya saa chache, Marcelo alijibu kwamba usafiri ulikuwa umepangwa kwa ajili yao kwa usaidizi wa ubalozi wa Uturuki katika jiji la Mexico. Mexico sio nchi pekee inayotuma mbwa kusaidia katika juhudi za uokoaji nchini Syria na Uturuki, bali kuna Croatia, Jamhuri ya Czech, Ujerumani, Ugiriki, Libya, Poland, Uswizi, Uingereza na Marekani pia zinapeleka mbwa na wakiwa na waongozaji wao. Kwa update zaidi mtazamaji juu ya tukio hili, ni kusihi sana kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global TV Online, Twitter ni Global Habari.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Driver. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.